Kwingineko, kamati ya bunge kuhusu uwekezaji imempiga msasa afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Quoradrum ina Mukuria Ngamau iliyopokea zabuni ya shilingi milioni 180 ili kufanikisha mradi wa fedha kwa vijana. Mukuria Ngamau alikiri kuwa hapakuwepo na zabuni na isitoshe mawasiliano yalikuwepo kati yake na afisa mkuu mtendaji wa fedha za vijana Catherine Namuye. Francis Mtalaki alihudhuria kikao hicho na kutuandalia taarifa ifuatayo.
My name is Mukuria Ngamau, the managing director of Quoradrum Limited.
Alifika mbele ya kamati ya bunge kuhusu uwekezaji kaonekana katulia, lakini kadri maswali yalivyoendelea kutiririka ndivyo hali halisi ya kuwa makini na kiasi cha kuonekana kuwa moto kwake Mukuria Ngamau, afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Quoradrum Limited.
Mr. Ngamau, you need to know that in this day and age with KRA records, my friend, you cannot lie whether you have submitted returns. They are the what do you call the ETR certificates? They are the rollouts. Don't just tell us you bring us the return, the manual return. We want plus the ETR rollout that shows the transactions of the invoices that you have entered in your system. And I just want to put it, Mr. Ngamau, in your own interest, please, if all these documents are a forgery as they look, because they seem to be a clear forgery, you'd rather withdraw these documents, and I tell you this in your own best interest.
Mambo yalipochacha, Mukuria alikiri kuwa kandarasi hiyo haikutangazwa kwa umma na kupasua mbarika kuwa aliyefanya naye kikao na kujipatia kandarasi ya kima cha shilingi milioni 180 chini ya mwezi mmoja alikuwa ni afisa mkuu mtendaji wa fedha za vijana Catherine Namuye.
You are rendering services that will cost a government agency 180 million. You are also saying that the contact person was only the CEO. He's also saying that this is as a result of the discussions that he has had with the CEO. He is also saying that as a result of that discussion, he was asked to put forth a proposal, a comprehensive proposal. That proposal is what led to the preparation of the contract agreement between yourself and the National Youth Enterprise Fund, isn't it? These are facts as far as your presentation is concerned, isn't it?
Hili lilifungua ukurasa ni kwa nini sheria za utoaji kandarasi au zabuni ikavunjwa na akaunti iliyotumika kulipa fedha hizo za kandarasi ya utoaji huduma za kimawasiliano mtandaoni ilikuwa ni ile ya uwekezaji, jambo ambalo ni kinyume cha sheria.
We were informed by the Youth Fund, which information we believe to be true, that all the correct, proper legal procedures had been followed in procuring our services.
True.
Kamati hii sasa ipo na siku 4 kutathmini ushahidi aliyowasilisha Mukuria, lakini kilichobayana ni kuwa ni njama ipi ya kandarasi hiyo kuwa fiche. Je, mbona bodi haikuhusishwa kwa hili? Hapo kesho waziri katika wizara hii ya vijana Sicily Kariuki anatazamiwa kufika mbele ya kamati hiyo kuhusiana na sakata hii. Francis Mtalaki, KTN Leo.